Na nchini Msumbiji, Daniel Chapo mwenye umri wa miaka 48 sasa ameapishwa kama rais mpya wa taifa hilo la kusini mwa Afrika, taifa ambalo hivi karibuni limeshuhudia changamoto nyingi za kisiasa ikiwemo pia changamoto za kiusalama. Mashirika ya haki za binadamu na watetezi wa haki za kiraia wakikadiria takriban watu 300 mpaka hivi sasa wamefariki kufuatia vurugu ambazo zimetokea baada ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo wa kumrithi rais aliyeongoza kwa mihula miwili Philip Jacinto Nyusi. Wafuasi wa upinzani wakiongozwa na Venancio Mondlane wameendelea kuchachamaa. Na jana rais mpya wa Msumbiji ameapishwa katika tukio lililohudhuriwa na watu wanaokadiriwa kuwa ni 1500 katika tukio lililodhibitiwa na haikuwa katika tukio lenye halaiki ya watu kama ambavyo imezoeleka, na hii pengine ni kutokana na hali jinsi ilivyo, na wengi wakizuiliwa kuingia katika tukio hilo la kuapishwa kwa rais kutokana na masuala mbalimbali ya kiusalama. Imekuwa ni kama tukio lilodhibitiwa vikali. Na hebu tuangalie hali ya kisiasa katika taifa hili ambalo pia limekuwa likikabiliwa na changamoto za uasi katika baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini ya nchi hiyo na maeneo mengine. Tunaye hapa Dennis Konga, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Dennis Konga.
Asante.
Lakini kule Johannesburg tunaye Fortunatus Kasomfi ambaye yeye amekuwa akifuatilia kwa karibu uchaguzi huu wa Msumbiji na sasa rais mpya ameapishwa.
Nashukuru kwa
Kasomfi, karibu sana. Habari za Joburg?
Salama kabisa, habari za hapo studio?
Habari za hapa studio ni nzuri kabisa. Labda tuanzie kwako. Afrika Kusini na Msumbiji na Tanzania ni nchi ambazo zimeshikamana katika ukanda huu. Yanayotokea Msumbiji yanakuwa yanaonekana kwa karibu zaidi Tanzania kama ilivyo kwa Afrika Kusini. Hebu tuangalie tu hali ya mambo jinsi ilivyo kwa sasa baada ya kuapishwa kwa rais mpya wa taifa hilo Daniel Chapo.
Naam, na katika mojawapo ya marais wachache ambao walihudhuria ni Rais Cyril Matamela Ramaphosa aliyefika kuhudhuria tukio hili. Ukiangalia kihistoria, nchi hizi zinabebwa sana katika masuala ya kisiasa, katika ukombozi. Ukiona kwamba nchi ya Tanzania ambayo ndio ilikuwa kitovu cha utengenezaji wa ukombozi katika bara la Afrika ikiongozwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye katika kutengeneza muundo, ndio maana umezungumza hapo awali kwamba mahusiano ya nchi hizi yamekuwa karibu sana na ni nchi ambazo zimekuwa zikishirikiana hapa na pale. Sasa ukikumbuka kwamba mshindi huyu Daniel Chapo yeye anatoka chama cha Frelimo ambacho ndicho chama kilichowafurusha wale wakoloni wa Kireno kutoka katika ardhi ya Msumbiji, na bado chama cha ANC kingali kikiongoza katika sehemu ya serikali ya umoja wa hapa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ushirikiano wao ni wa karibu katika namna hiyo, lakini haujaishia tu katika masuala ya kisiasa, kwa sababu ukichukua hata kijamii, Mama Graca Machel ambaye alikuwa mke wa Rais Samora Machel, baadaye akaja kuwa Mama Nelson Mandela. Sasa unakuta kwamba hata kijamii nchi hizi zina mwingiliano mkubwa sana na zina hata katika masuala ya kiuchumi.
Ndio.
Nimezungumzia tu hivyo kwa sababu kuna ndoa nyingi sana za watu ambao wapo kutoka katika mataifa haya. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kuchanganua. Ni sawa sana kwamba unakwenda kutafuta mchele ambao labda umeshachanganywa, mchele wa Kyela, wa Mwanza, labda mchele kutoka Rukwa, huwezi kujua ni chembe ipi. Kwa hiyo hizi nchi naweza kusema kwamba zina mtazamo wa ukaribu kwamba ni nchi za aina moja. Kwa hiyo tatizo linapotokea sehemu moja huwa linaweza likawa ni tatizo ambalo linaweza likaja kuwa na athari katika sehemu ya pili ya moja katika hizi nchi tatu ulizozitaja.
Naam, umekumbusha mwanamama huyo ambaye alikuwa na nyota ya kuolewa na marais. Kumalizana na Samora Machel afu kaenda kwa mzee Nelson Mandela. Hapo vipi? Tukio la kuapishwa kwa Rais Chapo limehudhuriwa na watu wachache sana. Na wale wafuasi wengi ama wananchi wengi waliokuwa wanaenda kwenye tukio wakawa wanazuiliwa kuingia. Hii ina ishara gani?
Tuseme ukweli kwanza, Chapo, Daniel Chapo ana bahati kuu mbili. Moja ni kwamba yeye amezaliwa Amezaliwa baada ya uhuru. Hiyo ni moja ambayo ni kubwa kwa maana ya kwamba ni kijana, lakini ya pili ni kwamba yeye ni mmojawapo wa viongozi ambao wanaingia sasa kuiongoza nchi ya Msumbiji akiwa sio mpigania uhuru. Kwa maana ya muono wake hautakuwa ule wa kusema wakoloni this, wakoloni that, tulifanya hivi, walitufanya hivi. Yaani sasa hivi muono wake lazima angalie, iwe ni kuangalia mbele zaidi. Umeona? Sasa ukiacha hayo, unaanza kupata maswali pale unapopiga kwenye swala la kuapishwa. Ndio tukio la kuapishwa kwa rais linaonesha ni jambo la kijamii, jambo la nchi nzima. Umesema vizuri, watu takriban 1500 na kulikuwa kuna watu wengi nje wakitamani kuingia wakazuiwa, na sio wale wa upinzani tu, ni pamoja na wale wanachama wa chama cha Frelimo. Umeshaona? Unaanza kupata maswali, lakini unapata jibu moja tu kwamba hali ya usalama haikuwa vizuri katika ile nchi. Kwa hiyo lazima tuweze kumlinda huyu mwanadiplomasia namba moja, kiongozi wa nchi, na ni alama ya nchi, kwamba tukiruhusu kila kitu kiwepo, ni vipi ikitokea kwamba jambo baya likamtokea? Na itakuwa ni jambo baya zaidi. Afadhali tuzuie, tukamilishe utaratibu wote, halafu sasa nchi iendelee mbele. Kwa sababu sasa hivi kijiti kimehama kutoka kwa Filipe kimekuja kwa Daniel. Kwa mambo lazima yaweze kusogea. Ila haitoi picha nzuri kwa sababu unakuta hata watu walikuwa wanalalamika kwamba je, ilikuwa ni harusi? Ilikuwa ni ina mwaliko maalum kwa watu fulani
Ni kama watu waliokuwa wamepata mwaliko ndio wanaruhusiwa kuingia.
wanaruhusiwa kwenda? Hapana, lakini kwa inatakiwa ni tukio la umma, kwa sababu rais ni wa nchi, sio rais wa chama, sio rais wa watu wachache. Ni taasisi hii tunazungumza. Naam.
Yaliyotokea, pengine tukumbushe kidogo, nini hasa kimesababisha kufikia hapa?
Kwanza ni uchaguzi wa Oktoba mwaka jana ambao ulifanyika na chama cha Frelimo kikaonekana kimepata ushindi mkubwa wa 71%, na mshindani wa karibu alikuwa ni Venancio Mondlane, yalipata 20% kwa mujibu wa tume ya uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Lakini kwa katiba ya kwao inasema baada ya tume ya uchaguzi kutoa matokeo lazima yapelekwe kwenye mahakama ili mahakama iweze kuyathibitisha.
Kuthibitisha.
Kwa hiyo vurugu zilianza mwanzoni kwa maana ya kwamba wafuasi wa Venancio Mondlane walikuwa wanakataa hiyo kwamba aliyeshinda uchaguzi huo alikuwa ni Venancio Mondlane na uchaguzi umeibwa.
Ndio.
Sasa ni Afrika, mtu anaweza kaiba uchaguzi, yani anaiba. Unajua uchaguzi nchi, lakini mtu anauiba, sijui umekuwa rigged. Kwa vurugu zikawa zipo pale. Baadaye zilipungua wakisubiria labda mahakama itaenda ndani zaidi na kuweza kuangalia na kubadilisha yale matokeo, lakini haikuwa hivyo. Mahakama ilichokifanya ilipunguza tu asilimia ya kura, ilitoa kwamba Frelimo yes 5% hizi sio za kwenu, hizi za huyu.
Ikamwongezea kidogo nani.
Kwa hiyo ikatoka kutoka kwa 20% alizopata Venancio kwenda 25% na zikatoka kutoka 70% kuja 65% ambazo zilithibitisha ushindi wa Daniel Chapo. Kwa sasa baada ya matokeo hayo ya pili tena vurugu zikazidi kwenda mbali, kwa maana ya kwamba sasa watu wakaanza kuona kwamba hakuna matumaini ya mgombea wao ambao ni Venancio kuweza kutangazwa kama mshindi.
Sawa sawa. Tumsikilize pia Kasomfi. Kasomfi, kwa upande wa pili, upande wa upinzani kupitia Venancio Mondlane wametangaza kwamba kila siku watafanya maandamano. Wasema kila iitwapo leo watafanya maandamano. Itakuwaje? Nchi itatawalika?
Kwa ujumla naweza kusema kwanza kabisa alipowasili huyu Venancio Mondlane Alhamisi wiki iliyopita, mimi moja kwa moja niliona lile swala aliyokuwa anasema kwamba rais ajaye Bwana Daniel Chapo hawezi kuapishwa. Nikaona kwamba hapa kutakuwepo na uapishwaji. Kwanza yeye tu kufika pale ilikuwa moja kwa moja inaleta picha kwamba kuna jambo litaendelea. Na pili, alipofika katika moja ya maongezi alisema yu tayari kufika katika meza ya maongezi. Sasa ukishaangalia katika hiyo picha inaonyesha kabisa hata katika upinzani wa pili, upande wa pili, kwamba huyu mtu anawezekana kabisa kwamba si kesho au kesho kutwa atarejea katika meza ya maliziano na watakaa watayamaliza. Kwa hiyo inawezekana wakatamka hilo, lakini kumbuka kwamba chama kilichopo madarakani kwa kawaida ndicho hasa kinakwenda kushika dola, na iwapo hiyo dola imeshikwa na chama ambacho kipo katika madaraka, na hakika kabisa kwamba zingine zote hizi zinaweza zikawa sawa sawa kabisa na kelele za, wanasema kelele za mlango haziwezi kumnyima usingizi mwenye nyumba, au huwezi kusema debe shinda haliachi kutika. Kwa tayari wamekwisha kujua ni sehemu gani wanaweza kuweza kukaa na Bwana Venancio na kuweza kuliweka sawa. Nina hakika kabisa kabisa kwamba baada ya rais kuapishwa, taswira ya yeye alipokuwa akimchukulia kwamba ni mtu tuliyekuwa naye katika uchaguzi hizi, tulikuwa tukichekeshana na kusigishana, lakini sasa hivi nakwenda kuongea na rais wa nchi. Kwa hiyo mtazamo utakuwa uko tofauti, na kati yao ni lazima kutakuwepo na watu ambao wenye hekima, busara wataingia kati hapo, na nina hakika kabisa kwamba vurugu hizi zitakoma, japokuwa hazitakuwa ni za muda mfupi kukatishwa, lakini nina hakika kabisa kwamba zitapata suluhu.
Kasomfi, tulishuhudia kiongozi huyu wa upinzani Venancio akijiapisha katika nafasi ya urais, na mtu anaweza akajiuliza hili linawezekana vipi na nini na inakuwaje pia mtu anajiapisha na watu wanafuata pia kile ambacho wanasema, japo haya yote yanakuwa si rasmi.
Kwa ufupi ni kwamba mbali na kwamba amekuwa ni moja kati ya chaguo sana la vijana, ikiwa ni moja kati ya vijana ambao wanatoka katika koo zenye utawala au zilishawahi kufanya utawala, lakini katika picha nyingine, jinsi chama cha Frelimo kilivyoamua kulipeleka hili jambo, nina hakika kabisa kwamba wana mtazamo tofauti na waliona kwamba iwapo wangerejesha kiongozi ambaye tayari mzazi wake alikwisha kuwahi kuwepo katika nafasi ya juu kabisa ya chama cha Frelimo na nchi kwa ujumla, huenda siku za mbele inawezekana kabisa wakajikuta kwamba wanarejea nyuma zaidi au wanapoteza kabisa imani kwa watu, na ndio maana hasa wakaona tumchukue Daniel Chapo aende. Kumbuka hata mtoto hizi vuguvugu zilianzia pale mtoto wa rais wa zamani Mzee Samora Machel, kijana Junior Machel alipogombea nafasi ya meya katika jiji la Maputo, na hapo ndipo kulipoanza katika kuenguliwa kwake, ndipo hasa kikaanzisha hicho chama cha Podemo. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta kwamba watoto wa wale viongozi wa awali huenda wanakitetea chama au huenda wanatetea ile hadhi au nafasi ya kwamba wao wametoka katika koo au familia fulani. Sasa chama cha Frelimo katika mtazamo wake kimeona kana kwamba iwapo wataendelea kukumbatia katika mfumo huu, huenda hii likaja kuwa ni tatizo kwa siku za baadaye. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba mbali na yeye kujiapisha na mambo kama hayo, lakini ana nafasi kubwa ya kuitwa na wazee walioko pale. Nilizungumzia wakati fulani kwamba yuko pale mzee Chissano, yungali moja kati ya wasuluhishi wakubwa, lakini pia yupo Filipe Nyusi ambaye anafahamu vizuri na anaweza akamwelezea kijana kama kijana wake kwamba anatambua na anafahamu ana uwezo kiasi gani. Ichukuliwe tu nafasi ya kuweza kuiacha nchi kwanza isogee mpaka sehemu, alafu siasa ije ichukue nafasi yake. Wangali wote ni vijana. Ukiangalia huyu ana miaka 48, huyu mwingine anakwenda 50, unakuta ni kwamba ni watu ambao hawawezi kuwa na msigisha, wana nafasi tena kwa mara nyingine. Na hata mwenzangu hapo katika studio alizungumza kwamba ana bahati mbili huyu kijana ambaye ni rais mwenye miaka 48, hakuwepo wakati wa ule uhuru mwaka 1975, lakini leo hii chama kimekwenda kuangalia hiyo. Sasa unaona hii ni picha kabisa kwamba wao wanataka kukipeleka chama katika mfumo ambao unakwenda kuondoa zile alama za kwamba walikuwepo na ukoloni au kulikuwepo na namna fulani ya kusigishana. Sasa hivi wanakwenda katika dunia tofauti. Hili limeonekana pia hata Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini, chama cha ANC sasa hivi kinakuwa na wakati mgumu, kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi ukianza kuzungumzia kuhusu ukombozi, sijui mambo ya kusema ubaguzi nini, hawajui hivyo vitu. Ni history ambayo tayari inapotea taratibu. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuangalia na kuanza kukihamisha chama taratibu na kuweza kupelekea kiweze kuondoka katika muongo wa aina ya mtazamo wa ubaguzi au kupigania uhuru, ije katika vyama, katika maendeleo na mwenendo wa nchi. Na hata katika hotuba yake ukimsikiliza Rais Daniel Chapo alizungumzia sana awali kwamba ataelekeza nguvu zaidi katika ajira kwa vijana, umoja na mshikamano wa kitaifa, na pia mahusiano na nchi zinginezo zilizo jirani na Msumbiji, pia katika kukomesha vurugu ambazo zinaendelea katika maeneo mbalimbali kama huko Mocímboa da Praia na maeneo mengine ambayo yamekuwa na zile sintofahamu na uhalifu mkubwa katika nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo anaweza kuwa amejiapisha, lakini kumbuka alisha kutokea hata pia Kenya.
Kwa wazee wetu wakati ule Kenyatta pamoja na nadhani wengi wanakumbuka hayo, lakini mwisho wa siku vitu vinakaa mezani na nina hakika kwamba kutatafutia suluhu, kwa sababu damu inayomwagika kwa ujumla haipendezi wala haifurahishi na haileti picha nzuri katika nchi kama hii ambayo tayari ilikwisha kupitia katika makovu na alama ngumu sana za kupoteza raia wake kupitia vita vya ukombozi na pia hata vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo viliibuka katika miaka ambayo tayari nchi ilikuwa iko huru. Kwa hiyo nina hakika kuna usuluhishi mkubwa unafuata katika hili.
Naam. Dennis katika hilo pia amesikiliza, Mondlane amesikiliza kile ambacho kilifanyika katika uapisho wa Daniel Chapo, na akasema kwamba baadhi ya yale ambayo aliyazungumza yeye alishayazungumza wakati ambapo wanagombea katika nafasi hiyo ya urais, na akasema kama Chapo ni mwanafunzi mzuri na mipango yake, anasema anatarajia kueleza siku 100 za katika kujiapisha nini ambacho atafanya katika uongozi wake. Hili linatoa taswira gani?
Kwanza tuongee ukweli tu kwamba ni ngumu kusema Venancio amejiapisha. Ni usanii tu, kwa sababu mamlaka yanakabidhiwa kutoka kwenye mamlaka. Yani anaondoka Filipe Nyusi anakabidhi zile buttons of power, mamlaka kwa mtu mwingine.
Mamlaka.
Yani hatuyatoe
Kwa kama hujakabidhiwa na inaondoka, maana yake hujakabidhiwa.
Na wakati huo bado anazungumza na watu wanamfuata.
hujakabidhi.
Kwa nini nafasi hiyo inakuwepo?
Kwa sababu watu wana, unajua ndio unasema vyama, watu wengi wanasahau vyama vinabeba matumaini ya watu wengi sana. Na watu wakikaa wakikuangalia wewe, wewe unaweza kaona wanakuangalia wewe kama wewe, lakini unaangalia vitu vingi, matumaini ya kwao, umeshaona. Na utakuwa na bahati kama utaweza kutafsiri yale matumaini ya kwako na matumaini yakaendana na matumaini ya watu wengi, maana uungwaji mkono utakuwa ni wa kutosha kabisa kwamba tunaona tumaini la kesho ikiwa nzuri. Kwa hiyo watu wa Venancio hawawezi kuachwa hivi hivi, na itakuwa ni ajabu sana kama Daniel Chapo akiwa ni rais wa nchi akaamua kuto kuyachukua yale ambayo anadhani mazuri kutoka kwa akina Venancio.
Lakini ukiangalia tumeona tume imempa Chapo 20%, mahakama ikampa 25%. Hii ilikuwa inaonyesha kwamba uungwaji wake mkono si mkubwa, lakini ukiangalia idadi ya hawa wananchi ambao wanaandamana tangu uchaguzi umeisha ni wengi sana. Hii inaleta wasiwasi na hizi takwimu.
Inapofika kwenye uchaguzi Afrika ni ngumu sana, na ndio maana kuta hata ahadi mojawapo ya Rais Chapo ni kurudia na kuzipitia tena sheria za uchaguzi. Kwa nini? Kuna vitu viwili ambavyo ni vigumu sana. Kwanza ni mabaraza yanayosimamia uchaguzi yanaundwaje?
Yeah.
Ambaye anayaunda ni yule ambaye yuko kwenye uongozi. Sasa wanasema amlipaye mpiga zumari ni anachagua wimbo. Wewe mwenyekiti wa tume, wewe ni nani? Inataka akili ya ziada zaidi na kuacha ubinafsi, mtu aweze kusema kile ambacho labda kipo. Inawezekana kabisa wakawa wanahoja hawa wapinzani.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kule ndani haijulikani ni nani anasimamia nini. Umeshaona uwazi mara nyingi kwenye tume nyingi, sio tume zote, tume nyingi za uchaguzi duniani unakuwa haupo kwa kisemia hizo. Na muda watu wengi wanatamani kuona kura ikipigwa hapa inaonekana pale, kwamba imeenda huku
Yeah.
Inasoma.
imeenda wapi na vitu vingine kama hivyo. Sasa inawezekana hoja, na ndio maana kwa nini wanaunga mkono hawa, kwa sababu matumaini. Ndio maana nazungumza habari ya matumaini. Unaona kabisa kuwa ukweli utakuwa kwenye hiki, tusiache hiyo. Je, kuna umoja kwenye chama cha Frelimo? Kwa sababu kulikuwa kuna mpasuko pia, watu hawataki kusema. Ametoka Chapo kutoka mbali kabisa ndo kaletwa awe mgombea. Kuna watu walikuwa wanajiandaa kuchukua hizo nafasi, wamejikaa vizuri kabisa, wanajiandaa. Ni kweli Daniel Chapo alikuwa ni katibu mkuu wa chama hiki, lakini kuna watu wamekaa miaka yote wanajua baada ya kutoka huyu nitakuwa mimi. Nguvu hii ya Venancio sio ya kutoka kwake kama Venancio. Kuna nguvu nyingine, ukikaa vizuri utagundua inatoka ndani ya chama cha kinachotawala, kwa sababu ya yale maumivu ambayo watu walikuwa nayo kutokana na kukosa hizo nafasi. Wanasema nafasi za ulaji. Kwa sababu gani? Tumbo halitembei na mtu mjinga. Huo ni ukweli, tumbo halitembei na mtu mjinga.
Sasa Kasomfi, bila shaka unanisikia vizuri na imekuja hoja pia hapa, sijui kama unataka kuchangia alichotaka kuzungumza Konga, lakini kuna hoja pia ya maridhiano ama tuseme mazungumzo kwamba Hizi pande mbili zizungumze, lakini tayari rais mpya ameshaapishwa. Kuna nafasi yote ya kuzungumza, na wanazungumza kuhusu nini ili iweje?
Na nashukuru hapo meza imezungumza vyema kabisa. Kuna mengi ilizungumzia kuhusu idadi ya watu. Watu mara nyingi katika chaguzi ni ngumu, kama alivyozungumza mwenzangu, ni kwamba wengine hapo ni watu ambao kwanza wanajilaumu kwa nini hawakupiga kura, na ndio maana kiongozi wao kapoteza vile. Kwa hiyo ni vitu vya kushangaza. Anaweza kawa hakuhangaika hata kuwepo katika mstari wala hakujiandikisha, ila anaamka kwa sababu anaona wenzake wanafanya jambo fulani. Okay, nikija katika maridhiano ni kwamba kuapishwa kwa rais yeyote yule katika bara la Afrika hata duniani hakumaanishi kwamba hakutakuwepo na vikao wala mjumuisho wa mikutano mbalimbali ya viongozi wenye busara na hekima, kama alivyoweza kuzungumza mwenzangu hapo katika meza, ni kwamba yale ambayo anazungumza Venancio yanatakiwa yahusishwe katika namna nyingine ya kuiangalia ili kusudi serikali au chama kiweze kusonga mbele katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Sasa katika hili naweza kusema kwamba si katika vikao tu vya usuluhishi, ni ile kumtuliza tu, kuweza kuweka jotoridi lipoe. Na kuhusiana na hili swala alilozungumza kwamba kuna viongozi walikuwa na ndoto, hili ni tatizo ambalo limevikumba vyama vingi vilivyoikomboa Afrika, kwa sababu wengi wanaangalia mtazamo. Nadhani nilizungumza katika lugha ya kuipaka mafuta nyuma kwamba waliamua kuto kuwarejesha wale watoto, yani aina fulani ya watu ambao walikuwepo katika ukombozi, ili chama kitafute mtazamo tofauti. Kwa hiyo picha ipo, na kuna viongozi wanatajwa chini, wanasema kama huna hakika ya jambo huwezi kulitamka, lakini watu fulani ambao wanaweza wanampa nguvu sana Venancio kwa sababu walikuwa na mtazamo wa kutaka aweze kurejea katika chama tawala hicho na kuchukua nafasi hiyo. Kwa hiyo bado hawaamini kwamba huenda chama na wale walioko ndani ya chama wana imani na wanaweza akaweka mtu mwingine yeyote, ila wao waliamini kwamba wana makundi yao, wana watu wao ambao wangeweza kuibeba Frelimo katika picha. Lakini Frelimo nayo ikawa na picha tofauti ya kuangalia kwamba ni lazima tutafute mwenendo na picha ya kitu kingine kabisa ili tuweze kupata kesho iliyo njema kwa ajili ya manufaa ya taifa.
Sasa na hiyo uligusia pia hilo la mazungumzo, ukataja pia wazee ambao wanaweza wakatumika kuzungumza. Ni kwa ajili ya kupata kitu gani? Rais mpya ameshaapishwa, ataunda serikali. Au pengine alisema pia mwenyewe Venancio Mondlane kwamba yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo. Kuna dalili unaziona za kutengeneza serikali ya nusu mkate?
Mimi sipendi sana serikali ya nusu mkate. Mimi binafsi sio muumini wa hiyo kitu, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunatengeneza hiyo serikali ili kuziba mianya, yani nasema to feed the hunger. Kulisha yale matumbo yenye njaa. Haitakiwi hivyo. Serikali mara nyingi inatakiwa ifanyie kazi masuala ya kinchi ya wananchi pasipo kujali itikadi, pasipo kujali rangi, dini na vurugu mbalimbali. Inatakiwa ifanyie mambo hayo usabiti. Sasa tunazungumza habari ya mazungumzo kwa sababu nyuma ya hawa viongozi kuna watu wengi. Na nasiza hili, ukiona viongozi wenu hawazungumzi, viongozi wenu kwenye nafasi yoyote, wa dini, wa siasa, wa kijamii hawazungumzi, mjue huku chini ni kubaya kuliko kawaida. Lakini viongozi wanapozungumza, manake wanatoa nafasi pia kwa makundi ya chini yaweze kuzungumza na kwenda mbali.
Yeah.
Na nafurahi kwamba mwenyekiti wa Troika kwa mfano, Rais Samia, ametengeneza ile baraza zuri kabisa la wazee wakiongozwa na mzee Jakaya Kikwete. Sitaki itokee ya Kenya au kwa nchi nyingine kugawanya madaraka. Tuzungumze yale yaliyo msingi, kwa nini tumefika hapa. Na
Sasa watazungumza vipi ikiwa hawa wanadai hiki na hawa wanasimamia kile?
madai hayawezi kuisha. Ndio maana hata kwenye mahakama kesi za madai sio
Sasa
Pia
issue.
nini kitawatuliza ikiwa hawajapata
wananchi pia
Aha,
wanachokipata?
kitakachofanya watulie ni pale ambapo serikali itaanza kutendea kazi yale ambayo wananchi wote wanayataka.
Vipi ikiwa hoja ni madaraka?
Sidhani kama madaraka yanaweza kutolewa kiasi hivyo, lakini kama nafasi ya kutolewa madaraka ili kuweza kupunguza ile joto ikakamilika ni sawa, ila mimi binafsi sio muumini wa hiyo, sababu mifumo inatengenezwa na wananchi, na wananchi sasa waweze kujua thamani ya kura za kwao.
Na kauli aliyoitoa Mondlane baada ya kurudi kutoka alikokuwa amejificha, kusema kwamba niko tayari tuzungumze kama mnahitaji, unaitafsiri vipi?
Ndio hiyo maana yake ni kwamba tunatakiwa tujenge nchi.
Nchi haiwezi kwenda kama ilivyokuwa nataka kufanya. Watu wanavunja madaraja, unajiuliza wanavunja madaraja, wanavunja, wanaharibu, yes, walipoteza maisha.
Wapo watu pia waliopoteza maisha.
Karibu 300.
Sasa wewe unaanza kuwaza, lazima tukae tuzungumze. Hakuna mtu ambaye anaweza kufurahia kuona damu inaharibika. Hakuna mtu anaweza kufurahia kuona uchumi unaharibika. Sababu uchumi unapoharibika ni nani anaumia? Nasema ukweli, viongozi wengi wala hawezi kuguswa na hali inatokea kule. Maisha yao yatabakia vile vile. Wananchi wa kawaida hawa, wananchi wa kwetu hawa ambao wanategemea watoke ili wapate kulisha, inakuwa ni tatizo. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo lazima tukae chini tuzungumze kwa ajili ya nchi, sio kwa ajili ya matumbo ya kwetu, sio kwa ajili ya kushibisha tu njaa zetu za muda, kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na tuseme hii haitakiwi kurudia tena kabisa, kwa kutengeneza mifumo ambayo hata mtu aliyeko nje, ukiwa ndani na ukiwa nje, unaona hapa haki inatendeka. Sababu si jambo la maana ili kuona kwamba tunatumia nguvu kubwa ya vyombo ili kuweza kutuliza hali ya mambo.
Kasomfi, kinachotokea Msumbiji ni kama kilichotokea Kenya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Mazungumzo yaliyoongozwa na walikuwepo Mzee Jakaya Kikwete, Mzee Ben Mkapa na wengine. Alikuwepo wakati ule pia aliingilia kati katibu mkuu Umoja wa Mataifa wakati ule Kofi Annan.
Kofi Annan, yes, Kofi Annan alikuwepo.
Kilichotuliza mambo ni baada ya mazungumzo yaliyozalisha serikali ya kwanza ya nusu mkate. Sasa hivi kimetokea hicho hicho Afrika, Msumbiji. Kuna wazee wapo kina Joaquim Chissano, kina Thabo Mbeki, kina Mzee Jakaya Kikwete na wengine. Watafanya nini unadhani ili kutuliza mambo na kufanya nchi itawalike?
Naam, katika picha ya haraka ambayo naweza nikaiona, japokuwa mwenzangu hapo na hata watu wengi ambao nilizungumza mara baada ya Afrika ya Kusini chama tawala kushindwa kupata viti vya kutosha na hivyo kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Wengi wanaiogopa serikali hiyo kwa sababu mvutano au mnyukano, msigishano wa watu hawa wawili kamwe huwa hauna mwisho. Japokuwa wanaweza kusema tunatengeneza serikali ya pamoja, lakini kila mtu atakuwa anaonyesha kwamba kinafanyika hiki ni changu, kinafanyika hiki ni hivi, na mwisho wa siku huwa wananchi wanabaki kuwa katikati, wanapasuka katika vipande viwili, kuona kana kwamba hawaoni ni nani hasa wa kushukuriwa kwa jambo fulani ambalo linafanyika kwa wakati huo.
Lakini hapo Afrika Kusini ipo serikali ya huo umoja wa kitaifa ambayo inajumuisha vyama tofauti na ANC.
Lakini kiukweli na kwa Afrika Kusini
Ndio.
naam, lakini sasa tayari kumeshaanza kutokea mivutano tofauti na katika mitazamo, kwa sababu kila serikali imeunda, kuna wizara, ndani ya wizara kuna hivyo vyama. Kwa mfano kwa DA wamechukua maeneo kama mashamba, biashara, pamoja na mambo mengine kama vile ya wizara ya mambo ya ndani. Sasa mitazamo ya ANC katika mambo ya wizara ya mambo ya ndani ni tofauti na mitazamo ya DA. Hivyo unakuta kwamba walikuwa wana aina ya kuwaweka raia wa kigeni labda katika mtazamo. ANC walikuwa bado wanatoa shukrani na wanashiriki na wenzao, lakini DA wana mtazamo mkali wa kusisitiza makaratasi na vitu kama hivyo. Kwa tayari nchi inaanza kuwa inakosa ile balance ya kutosha. Ni moja kati ya serikali ambazo zinakuwa ni ngumu sana, japokuwa mwisho wa siku inakuwa kama alivyozungumza mwenzangu hapo katika meza, ni kwamba wengi wanakuwa katika mtazamo wa kuangalia sana labda matumbo yao na wanasahau kwamba hii ni wakati wa kuweza kuitengeneza na kuiangalia nchi zaidi kuliko kuweza kuangalia zile ari na matakwa au uchu wa mambo yao binafsi. Kwa hiyo kiukweli, ukiangalia wazee wako hapo, na wazee hawa wengi wao ni wazee ambao wanafahamu historia ya chama cha Frelimo na pia wanawatambua wengine wameshakwisha kufanya kazi na wazazi wa hao viongozi kama mzee Edward Mondlane au tukazungumzia Samora Machel, wanaweza kukaa nao chini na kuangalia, lakini katika picha ninaona dhahiri kwamba kwa idadi kubwa ya alichokuwa amekipata katika, ukiangalia hajafikisha hata ile karibu nusu ya kwa kura ambazo alizipata Daniel Chapo, huenda ikawa ni wakati mgumu wa kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. La, wataangalia ni namna gani waweze kutuliza ghasia na kuweza kumweka katika hali ya utulivu kijana huyu na kumweleza miaka 5 sio mbali sana. Unajua, kwa umri wa kwetu sisi hivi sasa tumeshashuhudia miaka mitano mitano mingi ya kutosha. Ni kiasi cha kumwambia tu kwamba ni kujiandaa na kuweka mambo sawa, tuliza watu, tuone ni nini hasa kinakwenda. Una nafasi yako tena, utakuwa na miaka 54, 55 wakati mwingine, na angalia makosa ya mwenzako, rekebisha, weka mambo sawa, hakikisha kwamba unashiriki katika jambo hili au lile, ili kusudi kuweka manufaa katika nchi.
Nadhani itakuwa katika mfumo wa namna hiyo.
Vurugu zinazotokea baada ya uchaguzi katika nchi nyingi za Afrika, yani post election violence, mara nyingi zinatokana na kutokuwa na imani na vyombo vinavyosimamia uchaguzi mara nyingi. Na pale ambapo uchaguzi unaisha, huyu anasema nimeibiwa, kwa hiyo sasa naenda kudai haki yangu mtaani. Unadhani nini kinaweza kusaidia nchi nyingi za Afrika kuwa na vyombo vinavyosimamia uchaguzi vinavyoaminika? Maana imekuwa mtihani mgumu.
Ni jambo baya kwanza kufikiri kwamba mifumo ambayo tunakuwa tumeitengeneza wenyewe, ambayo kwanza inatoka kwenye katiba za kwetu, kwamba ni nani atatengeneza tume ya uchaguzi au nani atasimamia uchaguzi. Hapa kwetu tunazungumza habari ya tume huru. Tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Huru ina maana nyingi sana. Sababu jina pia lina signify, inaonyesha kwamba tunataka kwenda wapi. Kwa sasa Afrika mara nyingi mifumo hii inatengenezwa, nitasema kwa kweli, inatengenezwa kwa usiri sana. Usiri kwa namna gani? Ni nani anakuwa ni nani kwenye hivi vyombo inakuwa ni tofauti sana. Na ndio maana nimezungumza habari ya kwamba amlipaye mpiga zumari ndiye anachagua wimbo.
Ndio anachagua wimbo.
Kwa maana ya kwamba sasa tunaamini viongozi wakuu wa nchi, kwa maana rais au waziri mkuu kwenye baadhi ya katiba zilivyo, ndio ambao wanachagua nani awe mwenyekiti wa tume. Na unagundua sasa hao wanakuwa ndio viongozi wakuu wa vyama ambao vinaenda kugombea huo uchaguzi. Kwa ule uwazi ule unaanza kuonekana haupo.
Ndio.
Unakuja kwa mfano pia unaangalia Msumbiji, yakishatoka kwenye tume ya uchaguzi ambayo imeundwa na chama kilichopo madarakani, yanapelekwa kwenye ofisi kwenye mahakama ambayo tena majaji wanateuliwa na nani? Na chama kilichopo madarakani. Kwa hiyo inategemea sasa ethics za hawa walioteuliwa kusema ukweli ni upi. Ukweli ni upi na kwenda tunataka kuelekea wapi. Tukiacha hilo, ushiriki wa wananchi wenyewe. Afrika mara nyingi watu wanajiandikisha sana kwenda kupiga kura. Yaani kujiandikisha ili kupata vile viparata, vitambulisho.
Vitambulisho.
Sio kwa ajili ya kupiga kura, ila kwa ajili ya utambulisho kwamba mimi ninacho. Ukitaka kitambulisho hicho ndio kinachotumika sehemu nyingi kuliko hata vitambulisho vya uraia kwenye nchi nyingi, sio nchi zote. Kwa sababu unagundua kwamba hawashiriki kwenye ile zoezi, wakati wao ndio wangeweza kutoa maamuzi. Sababu inafika sehemu kura zikiwa nyingi unaibaje? Hivi watu wote hawa wanasema kwamba sisi tumemchagua huyu, unaibaje? Unaibaje? Kwa lazima itafika sehemu watu wataanza kuona aibu. Na tuambie wananchi wetu kwamba jamani, lazima tushiriki kwenye hii mambo. Kuanzia serikali hizi za msingi, serikali za mitaa, mpaka kuja kufika serikali kuu, kwa sababu mustakabali wa maisha ya kwetu unategemea huko. Tukiwaachia watu wengine wataamua wanavyotaka kuamua.
Naam.
Naam.
Sawa sawa kabisa. Tuhitimishe mjadala wetu kule Johannesburg, Afrika Kusini. Unaiona wapi Msumbiji sasa? Daniel Chapo, kiongozi kijana anaingia katikati ya changamoto zote hizi. Ni kama matumaini yanakuwa kidogo sana kwake kuivusha nchi hii ambayo licha ya kwamba ina utajiri wa rasilimali kama vile mafuta, lakini inakabiliwa na changamoto ambazo zimekuwepo muda mrefu za uasi katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Lakini hili la utulivu wa kisiasa na lenyewe pia limekuwa mtihani mgumu. Anaingia katika kipindi kigumu. Atafanya nini? Ataweza vipi kuivusha Msumbiji katika hali iliyopo hivi sasa?
Na kwa kifupi naweza kusema kwamba kuna wakati wanasema ni lazima yatukie ili kusudi jambo fulani liweze kukaa sawa. Huwa wanasema haiwezi kujenga nyumba pasipo kuharibu. Ndio maana huwa wakati mwingine lazima uchimbe msingi ndio uanze kupandisha ukuta. Yawezekana haya yote yanayotokea yakaitengeneza Msumbiji ya tofauti sana, kwa sababu mengi ambayo yanatokea au mengi ambayo yamekwisha kutokea katika nchi nyingi yamekuwa ni funzo, na wengi wanachukulia kwamba ni sehemu ya kuweza kunyanyua upya ukuta na mwenendo wa kesho iliyo bora ya nchi hizo husika. Ni kijana ambaye kama imeweza kuzungumzwa hakuwa mashuhuri kabla ya hapo, lakini amepewa nafasi kama hiyo. Huenda hili likawa ni mtazamo na likamweka yeye akaja kuwa mfano kwamba ni moja kati ya watu ambao wameingia katika vuguvugu na hizi ghasia, lakini ndiye hasa ameibadilisha Msumbiji na kuipeleka katika mtazamo fulani. Sasa hapa panahitaji busara, hekima, na nina imani kabisa wazee ambao mmewatamka wako pale, Wana nafasi. Ni vikao visivyoisha. Nina hakika kwamba hana usingizi kijana huyu, amekuwa na muda wa kukutana na kiongozi mmoja baada ya mwingine. Nilikuwepo katika uchaguzi wa Botswana, nashukuru kuanzia mwanzo kabisa mpaka matokeo mpaka kuapishwa. Nimeona ni namna gani jinsi inavyokuwa si rahisi sana kwa mtu mmoja kusimama na kufanya jambo lake. Anakutana na watu wengi, anakutana na mengi, anaelezwa mengi na ni mengi ambayo anataraji kuyafanya. Kwa hiyo naweza tukasema tu muda siku zote huzungumza na una nafasi. Kijana ameingia katika wakati mgumu na ndiye rais, hakuna namna. Wakati mwingine wataangalia huyu kijana ambaye bado yungali katika kutoamini matokeo, naye pia kuna namna wazee wetu ninaamini watatumia hekima na busara kuweza kutuliza na kumwangalia, kusema kama nilivyosema hapo awali, kumwambia bwana huyu ana miaka 5, ni michache sana ukiangalia, tumpe muda, alafu wewe endelea kufanya mambo yako na kukijenga chama chako. Hata hivyo chama cha Podemo na chama na vyama vinginevyo vingi bado havina nguvu na muda mrefu wa kuweza kusimama. Kwa hiyo tuna hakika kabisa kwamba kunaweza kukawa na utulivu na kunaweza Msumbiji ikawa ni Msumbiji tofauti na ile Msumbiji tuliokuwa tunaitambua au tuliokuwa tukitaraji katika mikono ambayo ingekuwa katika upande mwingine.
Nakushukuru sana Kasomfi, asante sana na kutakia majukumu mema hapo Johannesburg.
Asante, nawatakia tu vikao vyema huko Chama cha Mapinduzi, lakini pia Chama cha Maendeleo ya Demokrasia Chadema. Hii misigishano ipo, lakini Watanzania kote duniani tunaitazama Tanzania ya amani, Tanzania ya utulivu, Tanzania ya umoja na mshikamano. Kila la heri na Mungu awabariki vyama vyote vya siasa. Tuna imani na Tanzania ya umoja, Tanzania moja.
Shukrani sana Kasomfi, na kwa hapo kwa kusisitiza tu ni kumwambia mtazamaji wetu kwamba matukio yote hayo makubwa yatakuwa live kupitia Azam TV channel yetu ya UTV channel hii hii ambayo unaitazama hivi sasa. Matukio ya mkutano mkuu wa CCM ambayo yanafanyika mwisho wa wiki hii, lakini Jumatatu tutakuwa na mkutano mkuu wa Chadema, kwa tutakuwa live muda wote kupeperusha matangazo hayo. Shukrani sana pia Dennis Konga.
Dennis.
Nashukuru papa. Asante sana.
Tunakamilisha hivyo na tarejea kuendelea baada ya mapumziko.